Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukisikia makofi mengi hivi ni kwamba sisi tumekuwa tukipiga kura vya kutosha, lakini feedback hatupati. Tunasema ya kwamba hivi sasa ni wakati uzafika, hatusemi ya kwamba tunachokipata katika Kilifi County ni kingi, lakini kile tulichonacho tukitutumia vizuri, watu wetu watapata kuyaona matendo. Kwa hivyo tunasema magavana wetu tusimame kidete, tunayoyasema yasiwe machoni kwa rais wala kwa naibu wa rais peke yake. Tukisema wakiwa na hata wasipokuweko tuyazungumze. Na wale magavana ambao wanasema sisi tunaomba Mheshimiwa Rais tatua matatizo ya mashamba. Mheshimiwa Rais akianza kutatua matatizo ya mashamba, magavana wanarudi nyuma, wanasema sisi tumesema, lakini haki ifuatwe, njia zifuatwe. Njia ni gani? Waizi, mwizi ni mwizi, awe Mdigo ni mwizi, Mjaluo ni mwizi, kama ni Mkikuyu ni mwizi, kila mtu ni mwizi. Bora wala shamba la Mugiriama, la Mbajuni, la Mudigo, la Mutaita, sharti liuye.
Governor, mimi niko na maneno moja tu. Lazima governors wa nchi yetu wawajibike. Mali mliopewa ni mali ya umma, ya hawa wamama, ya hawa watoto. Lazima ugatuzi ilete hospitali, ilete maji safi, iboreshe elimu, ilete pesa kwa wamama. Kura za pwani 70% ni hapa Kilifi County. Ni kama Kiambu kwa Central. Kura ya Central ni Kiambu. Kura ya Rift Valley ni Kericho na Bomet. Kura ya pwani ni hapa. Nyinyi lazima mjikomboe. Msikubali wale watu wa Lamu waliiba. Mliambiwa Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa Ruto, Jubilee ndio wale walanguzi wa mashamba. Mukapea kura zenu wale watu wa CORD. Mkipiga kura, title yenu ilikuwa kwa mfuko yao. Mkahadaiwa. Kama hizo ardhi ya Lamu watu walipata kwa halali, mpaka leo tangu rais aliongea hakuna mtu anajitokeza anasema hii ardhi ni yangu. Kuanzia Lamu mpaka Lungalunga, ardhi ya wapwani lazima wale wamenyakua watarudisha. Sisi viongozi wa Jubilee kwa manifesto tumesema tunajibu ya swala la ardhi. We have the answer to the land question. Basi mimi na